Kitambaa chekundu.
Yaani baba mpaka hapo sasa ninaamini. Ila naogopa sana baba, naona kama ni mambo ya hatari.
Na
Baba huyo ana shida gani huyu baba?
njoo njoo mwanangu, njoo njoo njoo.
Baba mimi sielewi kabisa hapa kama kuna mauzauza sielewi.
Hawa nimeshakuambia hawa mabinti sio mauzauza mwanangu,
Ni nini hichi sasa kinachoendelea?
wanakuona wewe.
Ndio walete vituko hapa kijijini?
Daktari, walizi. Shoga zangu kuja kunitembelea tu.
Shoga yangu, tulikumisi.
Ah we, siamini kwa kweli.
Ile siku mbili tatu hizi ukwata uonekane au ulisafiri?
Kweli shoga yangu, uamini? Nyumbani hapo sio kuja kunisalimia jamani. Siku mbili simuona kimya, yani mpaka tuelewi.
Jana tulikuja hao jamani, shogiri.
Umbea umechangamka upo.
Mwenyewe nautaka uombea na hamu shoga yangu sana, nielewa tena mimi kwenye mambo ya umbea.
Aya, tulia tulia tulia. Ile lini pale tuipite pale kwa Mr. Kaida. Tukuta mkaka amekaa pale shoga yangu. Wacha tusiache umbea upite. Tukakaa kusikiliza. Tumekaa pale nakwambia tunachungulia. Nikajua rafiki yangu. Ile nageuka tu nyuma. Nilichokiona. Nilichanganyikiwa nakwambia akili hadi ilidata.
Akili ilidata? Kivipi?
Yule si mama yule baba?
Sasa mamako huyo ndio kwanza amerudi.
Mama.
Mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Karibu sana mwanangu.
Za siku nyingi lakini. Ah, mama leo umechangamka nikajua nitakuta umezeeka.
Nzuri. Mume wangu.
Mke wangu umerudi?
Zamida tena.
Karibu, pole pole pole.
Uzee huu mwanangu. Oh, jamani jamani.
Pole pole. Kijana wangu sogea katikati. Kaa katikati.
Si.
Mume wangu tumekuza.
Nakwambia.
Na mimi hata najivunia.
Kama ni mtoto tunaye.
Yaani sasa hivi natembea kifua wazi hapa kijijini.
Unatembea kifua mbele mume wangu.
Ah, najivunia kuwa na wazazi wangu bado kabisa yani.
Najivunia kuwa na jembe. Umeona eh?
Ah, kabisa.
Ndio.
Ah, mke wangu.
Aisee. Ndio mama.
Mke wangu.
Ndio.
Umemwona kijana?
Karibu sana. Mume wangu, umeshampa mwenetu maelekezo?
Na mke wangu. Nimeshampa maelekezo vizuri kabisa mke wangu.
Umesikia alichokuambia baba yako?
Nimesikia.
Nimesha
Umekisikia baba yako alichokuambia?
Lakini kuna vitu amenielekeza kama sijavielewa elewa, yani vinazidi kunivuruga mama.
Lakini nini mwanangu? Mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume.
Ni kweli mimi mtoto wa kiume ila kuna vitu ameniambia baba hapa sijaelewa.
Mtoto wa kiume hatakiwi kushtuka chochote. Zile ni mila na desturi zetu.
Ni kweli kabisa. Kuna vitu kweli mjini kulikuwa, yani najitahidi kuvifosi havinyooki kwenye mstari, kumbe huku sijaweka mambo sawa.
Kuhusu hilo mwanangu, usiogope.
Kabisa mama, yani nitafanya kwa moyo wote.
Usiogope na kuhakikishia mimi mama yako. Kijiji kizima hiki wananijua mimi ni nani.
Najuta nikinda langu ni lenye rangi ya chungwa, malingo yake na mwendo vinanikosha. Sio watoto wa siku hizi mara sangolo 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 sangolo, ai kama Ronaldo, ila sipo naimba. Basi tuache tu sasa, manake huyu mke wangu na yeye bwana huko sijui kakutana na kivamba gani huko. Najuta malingo yake na mwendo vinanikosha.
Nini shoga yetu wewe? Mbona tukuelewi?
Wewe mbona wewe
Shoga yetu nini? Jamani, majirani.
wewe. Amka. Wewe simama wewe.
Huyu naye ameona nini? Jamani, kimempata nini majirani? Jamani, huyu. Kimetokea jamani. Shoga yetu hata tuelewi jamani.
Mimi na wazo, sikizeni mtaalamu jamani.
Mtaalamu gani?
Yule mganga ni Chabwiga. Mganga Chabwiga, mnamjua yule mganga?
Ninamsikia shoga yetu.
Yule mganga ni anatibu magonjwa ya kila aina. Yaani tumwaishe jamani asije akafa.
Tumwaishe basi kwa huyo mtaalamu. Jamani, asije akafa, mimi naogopa.
Mungu wangu nyie huyo mganga.
Mtaalamu akatusaidie kwa kweli, mimi naogopa shoga yetu huyu.
Yaani wewe, kwani kimempata na nini unajua?
Hapa kijijini hapa hakuna hata mmoja asiyenitambua mimi.
Yaani nahakikisha hata ningemlenga mtoto mdogo angenileta.
Hakuna. Angekuleta.
Ah, aisee.
Haya mume wangu.
Ndiyo mke wangu.
Nimeenda shambani kule ngolea ngolea kule nikaokota okota na vimboga kule.
Haya, ngoja niwaandalie chakula sasa. Na mgeni.
Hiyo mboga kumbe bado ipo mama.
Mboga bado ipo
Hizi zipo.
Hey,
mwanangu.
Mke wangu, tengeneza ugali mkubwa.
I say. Haya mama.
Kijijini tunakula vitu vya asili wenzenu.
Ila mimi jioni hii mboga situmii kabisa. Ah, kabisa ndio maana huku
Sasa ungetoa taarifa mwanangu, sasa ningekuta nimeshakukamatia hata kakuku.
si ndio hayo hayo alikuwa
Hapana, hapana.
Sasa vikuku vyote vimeenda
anayazungumza baba.
Mke wangu,
kuchunga kule.
Nitaji.
mke wangu, uachana na swala la taarifa.
Ndio. Ndio mume wangu.
Ingia jikoni, tengeneza ugali mkubwa. Nimeona mboga inatosha kabisa.
Sawa mume wangu. Ngoja niwatengenezee chakula hapa.
Ndio.
Ah, nimefurahi.
Haya mama. Ah, na mimi nimefurahi sana. Sema.
Ninachoamini kitu kimoja mume wangu.
Ndio mke wangu.
Yale mambo yetu yataenda sawa sasa.
Kabisa. Yaani hapa nina raha mke wangu.
Bwana. Ndio.
Yaani hapa nikiangalia pembeni najiona mimi.
Aha. Hey.
Kwanza ugali tuule. Umeona mamako bado mwili umekuja.
Ah. Ila sasa nataka niwahakikishie kwamba jembe hadi kwenye kula nitakula baba leo nija kijijini baba.
Ah! Yaani hapo nimefurahi kabisa. Nimefurahi.
Aise, ila mzee nikwambie tu ukweli.
Ah! Niambie.
Mimi mwanao na uhakika kabisa.
Naomba uingie ndani hapo.
Ah, sema nimeacha chumba changu nacho muda mrefu baba.
Si unakumbuka chumba chako kile? Sema kitakuwa na vumbi.
Ah, kabisa.
Kikungute kizuri, jiandae upumzike.
Saizi nikienda pale ninalala niko nyumbani hapa.
Tutakuamsha chakula. Kabisa.
Haya.
Karibu.
Sawa baba.
Karibu sana.
Sasa hivi vitu vyangu hawezi kubeba kweli?
Karibu. Hivi nitakuwekea ndani, wewe nenda.
Ah, sawa baba.
Ah, wewe nenda.
Ah, sasa.
Ah, kweli nina jembe. Siamini kama mwanangu amekuja, amekuwa kabisa.
Mamu bare nani ya wila bila malenge, nani ya wila bila malenge, mama ba nane mama re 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 re. Kamte baruge baba, kamte baruge nani ya uganga mama uganga nitibia ndugu zangu kwa shida Chocha. Uganga mama, uganga nitibia ndugu zangu kwa shida. Kamte baruge mama,
Ai.
Kamte baruge baba. Uganga leo mana, uganga unanipa bibi nitibia watu
Chai! Karibuni sana akina mama.
Tunashukuru mtaalamu. Tunaomba tusaidie. Atuelewe rafiki yetu amepatwa na nini mtaalamu? Tusaidie.
Kweli jua linawaka. Huyu mke wangu naye sijui kaenda wapi. Jikoni hayupo. Ah. Ali. Ali. Ali mwanangu.
Naam baba.
Hebu ni njoo na kiti huko ndani.
Ah.
Jua linawaka sana huko.
Unakaa hapa au pale kwenye mti unapopenda kukaa baba?
Hebu tukae kwenye mti hapa.
Ah, na unapopenda hapo atakuja kuangukia nyoka hapa baba.
Si unaona ndo mti wenyewe nilionao nyumbani huu.
Kuja kudonoe manyoka unapopenda kukaa hapa baba.
Hapana, hiki ndo kivuli changu.
Afu mti ungepanda hata wa machungwa, mnapanda wa malimao, tunashindwa kula matunda.
Malimao ni muhimu.
Na wazee na nyinyi bwana.
Wewe umenipandia mti gani? Weka kiti hapa, acha maneno.
Ngoja nipande mti wa mparachichi hapa, utakuwa unakaa
Atakula mwanao huo, sio mimi tena.
hapo hapa napo nitabidi nikutengenezee, maana unapenda kukaa upazingatie.
Kaa hapo kwanza, acha maneno sana. Kaa hapo tuongee jambo la msingi.
Baba, ngoja nitafute hata jiwe tu.
Jiwe nini kigunia ili angalia hichi chungu changu sikipasue.
Sija kawa na wadudu humo.
Chunga hicho chungu nilikinunua kabla hujazaliwa.
Ah, na sijala chakula kilichopikiwa humo toka nimefika.
We, kwa vile ulikuwa hujitambui ila umekula sana mtori.
Ah.
Sasa mwanangu, unajua kuna jambo fulani ulishai kunigusia kuleta mchumba.
Ndio.
Nami nimezungumza na mama yako.
Ndio.
Ametamani sana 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 apate mjukuu. Umeona eh? Ametamani sana.
Alhamdulillah.
Yaani na uhakika na mimi maombi yangu.
Tunachosubiri sasa hivi ni wewe kutuambia baba, mama, nimepata mchumba, utuletee tu utambulishe nyumbani.
Ah, baba, hilo limeisha.
Sawa eh?
Ah, Mzee Kaida.
Ah, kiongozi.
Habari yako bwana?
Salama kiongozi.
Salama kabisa.
Karibu, mbona salamu ya mbali?
Shikamoo.
Ah, ndugu yangu jua kali nimetoka huko. Nataka nifike juu hapo mara moja bwana.
Njoo, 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 njoo kiongozi.
Ah.
Kiongozi njoo, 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 njoo.
Anyi wazee bwana nyinyi bwana nyinyi.
Na wazee mnajulikana.
Ah.
Za siku nyingi bwana.
Karibu sana mkuu.
Asante sana.
Karibu sana sana kiongozi.
Asante bwana, nilikumetoka huko hivyo. Nikawa naenda huko juu bwana. Eh?
Afu nitaka unipite hivi. Karibu kae.
Mzee, shikamoo.
Karibu.
Marhaba kijana, ujambo?
Sijambo.
Za kwako?
Njema kabisa. Habari za huko?
Salama kabisa. Wewe ni nani wewe?
Karibu, karibu. Karibu nakutambulisha.
Mimi ni mtoto wa mzee Kaida.
Ni mwanangu, kaa hapo na
Mzee Kaida. Mzee Kaida. Mzee Kaida wewe, Mzee Kaida.
kiongozi kaa.
Ah, Mzee Kaida.
Sasa baba, nikalete kiti ndani.
Ah, kaa hapo hapo mwanangu. Mimi nitasimama.
Mzee Kaida, subiri kwanza.
Huyu ni mheshimiwa.
Mzee Kaida.
Kaa hapo nimtambulishe.
Ah, huyo anakuja huyo. Sasa ndio ile nyimbo nilikuwa naiva sasa ile. Ndio yenyewe hiyo. Malingo yake na mwendo vinanikosha. Nachoka kabisa. Mke wangu.
Mume wangu.
Hey. Hey. Pole mke wangu.
Asante mume wangu.
Maana mimi nimekaa hapa nje, nilikuwa nataka niondoke niende zangu kucheza bao.
Naona uko nje tu umejianika.
Najua wazee wenzangu wananisubiri kule.
Nimesharudi. Nimesharudi. Umeshindaje lakini?
Salama.
Uko poa kabisa mume wangu.
Niko vizuri.
Ah, nashukuru kama uko poa.
Kwanza nimetoka hata usemi.
Ah, yani.
Ah, katika suti kaka kaka. Wa Dar es Salaam. Nipe story za huko.
Nakwambia
Mbona mliondoka wawili sasa unarudi peke yako?
ni kweli tulienda wawili, lakini kule tulikoenda ndugu yangu tumekutana na mtu huyo mkaka amelala huko polini.
Nini tena? Mkaka gani huyo?
Mwenzangu akawa na dili naye, mimi nikawahi. Si nilikuacha una njaa.
Ndio.
Anasema ni mtoto wa mzee Kaida.
Yule wa mwisho yule tayari.
Nini, mbona umeshtuka sana mume wangu?
Washakuja kumridhisha huyo. Wewe kama hujasoma mke wangu. Nani asemjua mzee Kaida? Kama ni wizard.
Sasa unaanzaje kuamini imani za kishirikina?
Yule pale.
Mdomo wa mume wangu, mdomo huo. Tulia.
Yule pale.
Tulia, nimekwambia huo mdomo.
Wizard yule.
Nini mume wangu tena?
Tayari huyo.
Nini tena, mbona sioni chochote?
Kafika. Kafika.
Nini?
Hazungumzi kuja huyu, kaja kuniua mimi.
Tulia, tulia. Toka kwa jina Yesu, huna mamlaka.
Kashakuja, kashakuja nakwambia.
Katika Zaburi ya 27 mstari wa pili na jina Yesu.
Kashakuja. Anakuja. Huyu anakuja nini?
Toka kwa jina Yesu.
Huyu anakuja, huyu anakuja nini?
Achia! Huna mamlaka.
Anakuja huyo. Huyu anakuja.
Mwachie mume wangu.
Huyu anakuja, anakuja, anakuja.
Toka kwa jina Yesu.
Anakuja. Mke wangu, kapotea.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Simama.
Kapotea. Kapotea.
Huyu ni Bwana wa majeshi ambaye tunamwamini na tunamtegemea.
Amna maluge mama we, watu wabaya watu wabaya jamani eh. Amna maluge mama, amna maluge mama eh. Alele mama eh, mama eh. Alele mama eh. Amna maluge mama eh.
Liz, hapa ni wapi kwani?
Amna maluge mama eh.
Hapa tupo kwa mtaalamu.
Na matatizo ulipata rafiki yangu. Hapa tutaenda kuelezea nyumbani. Subiri kwanza tutoke hapa kwa mtaalamu, sawa?
Mwinyi, asante kwa kazi kubwa ulionipa. Naitendea kazi. Mabinti zangu, nitawapa dawa, na hii dawa mkiitumia atakuwa vyema kabisa.
Tawile mtaalamu.
Umeiona hii dawa? Hii dawa haipatikani Afrika zima. Mnanielewa?
Tawile mtaalamu.
Umeiona na hii hapa. Hakikisha hii dawa anaogea kutwa mara tatu, jua linapochomoza, jua linapozama na usiku wa saa 6. Mmenielewa kina mama?
Tawile mtaalamu.
Amna maluge mama eh. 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 Amna maluge mama
Mheshimiwa,
Naam.
najua kabisa umfahamu huyu kijana.
Sura ngeni, mimi watu wote wa hichi kijiji nawafahamu bwana, mimi sio mgeni.
Manake umeingia kwenye uongozi kipindi hayupo.
Ndio.
Huyu ni mwanangu anaitwa Ali.
Kweli kabisa. Karibu sana.
Asante.
Ni
Karibu sana.
Ndio, mimi Ali.
yule mwanangu wa mwisho.
Ndio yule ambao uliniambia miaka mingi bwana, nina kijana wangu bwana.
Yuko mjini.
Yaani hichi kijiji hii ndio serikali.
Ndio.
Hii ndio serikali bwana, hii ndio serikali bwana wewe.
Toka baba toka umefika mwenyekiti.
Hey.
Baba anazungumzia serikali, serikali, nikajua kabisa.
Hii ndio serikali kuu.
Sasa nakwambiaje?
Serikali kuu. Ndio.
Mitano tena. Na mimi niko hapa kijijini.
Nashukuru sana.
Kula yangu imepita.
Tunawategemea vijana, tunawategemea bwana.
Na uhakika mama baba hawakupinga.
Safi kabisa.
Tunawategemea sana bwana, tunawategemea sana.
Wapo na wewe. Mwenyekiti, nakuja kuongezea kula.
Nashukuru sana. Limeisha hilo.
Umepita.
Limeisha hilo, nashukuru sana.
Mwenyekiti, nipo kwa ajili yako.
Nashukuru sana kijana. Vijana bwana ndo tunalea bwana, vijana hawa bwana waje
Aisee.
Muona kijana?
tusaidie.
Muona?
Alafu mzee, nina kajambo.
Mwache.
Nimemwona kijana na kajambo. Njoo tutete kidogo bwana wewe, tulia hapo.
Naelewa. Ah, mwenyekiti.
Tulia nitete na baba yako.
Sawa, ila
Atakueleza mambo fulani hivi mazuri, sio mabaya sana.
hamna yasubiria. Ndio maana nimemwambia baba.
Sasa mzee mwenzangu, kama unavyotambua bwana, swala hili liko mikononi mwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Swala liko mikononi mwangu na nyinyi ndio nawategemea.
Nimeshatambua mzee. Unaondoa shaka kabisa.
Nashukuru watu wangu wote, nikiwaeleza wanaelewa.
Yaani wewe hajawahi kupatikana kiongozi yoyote kwenye hichi kijiji.
Mungu, mimi hawa raia ulionipa mimi niwaongoze hichi kijiji.
Sasa mimi tena kilichonifurahisha zaidi, mwanangu amerudi.
Mbona unanipa raha mie? Ndio. Ndio.
Anaongeza, yani yule kama alikuwa anataka tayari.
Kama zilikuwa ni ngapi zinaongezeka.
Sasa na jambo nikunong'oneze.
Ndio.
Unamuona kijana wangu huyu?
Nimemuona.
Anakuja anataka nimuozeshe binti wa hapa hapa kijijini.
Hey! Kijijini kote.
Hapa hapa.
Hey! Baba limeisha.
Ilimeisha. Utaniunga mkono?
Limeisha. Hii ndio serikali kuu bwana.
Nakubali.
Nikiongea mimi hata nikienda kumchukua binti yoyote namkabidhi mwenzangu.
Yes.
Mimi bwana acha niwahi. Ila kama nilivyokuambia kwangu pale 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 mimi nawahi bwana.
Oi, why? Na mimi nafikiri atakuwa ameona kule kule.
Huko huko.
Basi kiongozi, nikutakia majukumu mema.
Mimi naomba niwahi huku.
Wai kabisa.
Nimetoka huko bwana, jua hili bwana linawaka kali sana bwana.
Wai wai.
Naomba niwahi huku mimi.
Sawa, tutaonana baadaye.
Kweli bwana, kweli.
Nakuja baadaye, nakuja baadaye.
Kijana mimi naenda bwana.
Nakuja baadaye.
Mimi acha niwahi, nina mambo ya kiserikali mimi.
Ah, karibu sana.
Kwa yule ndio serikali. Na baadaye tuungane mimi na wewe na mke wako akija. Tumchague yule, bado tunamhitaji.
Baba, hilo limeisha.
Sasa mwanangu,
Ndio baba.
kale kajambo ulizingua kwenye lile jambo letu lile, ila kwenye hili la kuoa zingatia mapema kabisa.
Ehe. Ehe. Baba, nakuahidi kabisa. Hivi karibuni nakuja kuwatambulisha. Mbona niliwaambia hapa kijijini nimepata, kawaletea hapa nyumbani, najua mtafurahi sana.
Nakutegemea. Yes.
Wazazi.
Nafikiri mama yako akimuona atazunguka, ataona ameibeba dunia. Hebu nenda kalete maji.
Na mimi na sawa baba.
Changamka.
Hey, kuwa na baba kama wewe.
Niko hapa.
Aisee.
Babako niko hapa. Changamka.
Odi. Odi. Jamani, hapo ndani. Odi. Mtumishi odi. Odi mtumishi.
Oh, jamani nilikuwa hapo shambani naangalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Niambie.
Naomba kuelewa.
Salama.
Yaani nilikuwa na marafiki zangu huko tulikotoka.
Oh, tulia kwanza tu. Inaonekana kweli nikikutazama naona kama hauko vizuri.
Yaani siko vizuri kabisa.
Lakini iwe heri isiwe kubwa sana.
Yaani ni kubwa mchungaji, yaani hapa nilipotoka ni nimetoka ni nipo kukukuku tu nikasema hebu ngoja nipitie hapa kwa mchungaji anipatie maelekezo mawili matatu.
Usijali. Ngoja tupate hapo tukae tuzungumze.
Huu mlango na wenyewe. Hela zimenipiga chenga. Huyu mtoto naye yuko. Haujatoka tu.
Ndio nilikuwa namalizia kujiandaa hapa baba.
Changamka, changamka, changamka mapema.
Sawa baba, niko hapa.
Nilikwambia huyu mwanao, nilikwambia huyu mwanao mpaka sasa hizi ndo anaamka.
Sasa hivi ndio
Sasa hayo maelekezo sasa unayotaka kupewa na baba yako.
Nimeshamaliza niko tayari. Ndio.
Mtu yoyote asikuone.
kabisa.
Atakapokuona mtu yoyote mwanangu, unavunja miko.
Kabisa.
Unanivua nguo mama yako kijijini hapa, sitakaa hapo uso wangu mimi.
Nitajitahidi kwa hilo. Usiwaze mama, sitakuangusha.
Nakuamini we mtoto wewe, nakuamini.
Usiwaze mama.
Muelekeze vizuri. Mimi mbona kama napata hofu mwenzio.
Sasa
Hamna mama, mimi sikuangushi.
Napata hofu mimi.
Ili ndio jembe lako. Unaliona hili?
nisikilize sasa.
Ndio mimi hapa.
Sikiliza, sikiliza.
Mpe maelekezo vizuri mwanao.
Ndio baba.
Yale maelekezo
Japokuwa sipajui hapo mnaponituma,
Usipate shida, kakako nilikwisha kumpigia na sasa hivi nafikiri atakaribia kufika.
Okay, mimi mwenyewe.
Zingatia Unavyoleta hivyo vitu.
Ulishampigia kaka yako?
Nimeshampigia mke wangu. Sawa. Tena kakako amekuja.
Karibu mwanangu.
Blaza.
Baba huyo.
Mbona mdogo wangu?
Mke wangu.
Umerudi?
Umerudi?
Nimerudi.
Nimerudi.
Umenenepa mdogo wangu.
Blaza.
Mashallah.
Siku mingi.
Mjini uko vizuri, uko vizuri.
Kabisa Poa.
Uko vizuri, uko vizuri.
Blaza utakuwa umenizidi hadi
Wewe ndio nakuona sasa.
Aise.
Safi. Mama.
Nini blaza?
Ndio.
Shikamoo.
Vipi?
Nimeamka nije na wito wako mzee wangu. Kidogo.
Nafurahi kwa sababu nina kijana ambaye nikiita mara moja yuko.
Yaani baba hapo mimi ni kuahidi tu.
Ninakukubali.
Kwa hilo ondoa shaka. Hapa umefika.
Hapo. Mke wangu. Nikiwaangalia vijana.
Mama hiyo imeisha.
Hata
yaani kweni na amani amefika.
Mwanangu.
Amefika.
Tena wewe ndio mkubwa.
Najua mama.
Wewe ndiye mkubwa.
Sikilize mamako vizuri.
Haya maagizo yote aliyopewa ndugu yako.
Usije ukamchepusha njiani.
Ukamwelekeze sahihi.
Sawa sawa.
Umesikia?
Hilo ni waahidi tu. Hilo limeisha.
Leo nitavuna ndizi. Oh, alhamdulillah.
Mtoto katuletea matunda mme wangu.
Niangalie mbili niende.
Haya, naomba waende.
Sasa
Naomba muende kule nilikowaelekeza.
Haya, niwatakie safari njema. Sasa mimi naenda shamba.
Tutakutana shamba najua mwenyewe nikishamwacha mdogo wangu.
Uniletee maji ya Kilimanjaro.
Hamna shida, hamna.
Selfie na mwanao kabisa.
Uniletee maji ya Kilimanjaro.
Blaza. Baba ananipa kazi ngumu baba, baba utaniua wewe baba wewe. Wazazi wangu mtaniua mimi. Wazazi, haya majukumu yenu kabisa.